Sana nikupeleke kwanza kwenye hii video hapa. Haya, twende tuangalie. Unaona?
Sogea nyuma kidogo. Tunafurahi kuwaona wakubwa. Tunafurahi kuona wakubwa.
Vita hivi haviwezi kuisha. Tutaendelea kila siku hapa kuambiana sasa hivi M23 wamechukua hivi, wamechukua hivi, na up nimetoka kuwaambia muda sio mrefu sana kuwa kijiji kingine tena wamechukua, au mtaa mwingine tena wamechukua hawa M23. Na juzi walisitisha mapigano, lakini kumbe ilikuwa ni wana buy time ili jeshi la Kongo lirudi nyuma, likisharudi nyuma wao waendelee mbele. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini sasa kinachoshangaza ni kuwa hawa raia wanawakubali M23. Sasa ni kuwa kwa Kongo kama Kongo, ukiongelea serikali na kuaga iko pale Kinshasa, lakini maeneo mengine huku da ni mambo ya ajabu yanaendelea kama haya. Kwa hiyo wachambuzi wa mambo wanasema hawa mashariki mwa Kongo kama huko Goma wanaona ni bora kukawa na uongozi wao ambao utawajali, kwa sababu sasa hii serikali inakuwaga ni kama iko tu upande ule wa nini, upande wa Kinshasa. Lakini katika mambo mengine na madai mengine, wale walioko pale, maana ujue hapa mimi ni mchambuzi na kawaida ya mchambuzi huwa haegemei upande mmoja, kwa egemee tu upande mmoja. Mtu mwingine anaweza kakulaumu, oh, wewe mbona hatukuelewi? No, ni kawaida ya mchambuzi. Sasa wale walioko pale Goma wanasema maeneo haya yanayokaliwa au kutawaliwa na M23 ni maeneo ambayo mfano kodi unalipa moja tu, tofauti na maeneo yanayotawaliwa na jeshi la Kongo. Kwa sababu watu wengi waamini wanadai kuwa kwa sababu ya ugumu wa maisha Kongo, kwa sababu askari Kongo ndivyo hivyo wanapewa mshahara mdogo, kuna askari wengine ambao wanajiingiza kwenye vitendo ambavyo sivyo. Nakuta askari wengine ndio wanahusika kuteka watu, askari wengine ndio wanahusika kupora mali za watu, wakati askari kazi yake inabidi awe ni mlinzi wa, na haya yote yanaanzia nyuma kabisa kwenye ule utawala wa Sese Seko Mobutu ambaye aliruhusu wanajeshi waanze kufanya biashara badala ya kuwa well disciplined kwenye majukumu yao ya kazi, wakaanza kufanya biashara na mambo kadha wa kadha. Lakini aliwahi kusikika Mobutu akisema kuwa kama wewe ni askari unalalamika mshahara ni mdogo wakati una bunduki, huo ni ujinga, tena ni uzembe wa hali ya juu. Alichokuwa anamaanisha ni nini Mobutu Sese Seko? Ni kuwa manake kama mtu ana bunduki anaweza akaitumia kwenda kupora mali za watu na akajinufaisha mwenyewe. Kwa hayo ndiyo yameenda mpaka hivi tunavyoongea, kwa sababu ukumbuke Kongo bado haijawa stable kupata kiongozi imara wa kuweza sababisha amani taifa zima hili la Kongo. Nafikiri mnaelewa, kwa sababu ya makundi mengi ya kigaidi pale, kwa sababu ya kupigana kwingi, lakini mkono wa mataifa ya magharibi uko pale Kongo, kwa hiyo inakuwa haina hivyo. Alafu kitu kingine, Kongo kwenye upande wa siasa, hawa ndugu zetu bado Yani unajua ni tofauti na mataifa mengine, ni tofauti kama na Tanzania au tuseme Zimbabwe, Afrika Kusini au Zambia au Malawi, ni tofauti kwao. Wenzetu swala la siasa kidogo linahitaji, yani wanahitaji wajifunze zaidi kuhusiana na maswala ya politics, kwa sababu vinginevyo matokeo yake ndio haya, wanakuwa ni watoto waliozaliwa hawaelewi chochote, hawaelewi kitu chochote. Siongelei maeneo yote, ni baadhi ya maeneo ndio nayoyaongelea. Hawa sasa ndo wakiambiwa chukueni silaha mwende mkapigane, matokeo yake ndio maana unakuta Kongo pale kuna mambo mengi, mpaka na haya makundi ya wahalifu kama Panyarodi. Mnakumbuka Constantine Mutamba, waziri wa sheria, alikuwa na dili na makundi ya namna hii. Ni kwa sababu ya the way Kongo ilivyofanywa na ukoloni, kwa sababu ukoloni ulivyoiharibu Kongo. Lakini sasa matokeo yake wamekuja wengine wakoloni weusi kuja kuanza kuendeleza vurugu hapo Kongo, ndio matokeo yake. Sasa swali lingine tunalojiuliza, kwa nini hawa raia wa Goma kumkubali sana huyu Corneille Nangaa ambaye ni kiongozi wa M23, na umeona hapo wanatembea mtaani kwa uhuru na raia wakiwashangilia. Wakati huo huo tunakumbuka kuwa ni hii hii Goma ambayo watu walikuwa maiti zinaokotwa njiani za askari waliokuwa wanapambana na hawa M23 juzi juzi hapa, maana wanasema wameua hawa M23, wameua askari zaidi ya 900 na majeruhi kibao, na askari wa nchi zingine ikiwemo Afrika Kusini, ikiwemo Tanzania pia, lakini na mambo kadha wa kadha. Lakini hawa raia kwa nini wanawashangilia M23? Au ni kwa sababu tukumbuke Corneille Nangaa, kama ambavyo nimekuwa nikikuambia hapa kuwa huyu mwamba alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi katika taifa la Kongo, ambapo anasema kuwa maana yeye alichaguliwa na Joseph Kabila kabla Felix Tshisekedi hajaingia. Sasa yeye madai aliyokuwa anayadai ni kuwa huyu Tshisekedi ni shetani ambaye mimi nilimuingiza na nina wajibu wa kumtoa. Sasa swali linakuwa je, ni kwa sababu alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ambaye ndo alihusika kumtangaza Felix Tshisekedi kama rais aliyeshinda hapo Kongo, ndio maana labda raia wanamshangilia huyu mwamba au na kushangilia M23? Hatuelewi ni nini. Labda mtu ambaye anaelewa anaweza akatuambia. Ndugu zanguni ambao mpo Kongo, mtuambie hili jambo, hasa wale walioko pale Goma, mtuambie inakuwaje M23 ambayo sisi tunaiona ni kundi la kigaidi, tunaona ni kundi la kinyang'au ambalo linapaswa liondolewe, ambalo linapaswa likomeshwe kabisa kwa sababu ya mauaji yanayotokea, lakini raia wanalishangilia. Yaani ni nini ambacho kimetokea? Labda ndugu zetu Wakongomani walioko Kongo wataweza kutuambia na kuweza kutueleza ili linamaanisha nini au maana yake hasa ni nini, ni kitu gani hiki, yani wanamaanisha nini kwa hizi yani mimi hii imenishangaza kidogo, kwa sababu tunaona hapo Goma ndipo mahali ambapo askari wengi wameuawa Wakongomani, tunaona raia wengi wameuawa, wengi wamekimbia, lakini hii hawa M23 kushangiliwa na raia, hii ni nini? Yani mimi binafsi imenishangaza, nimebaki niko confused, yani sielewi. Ndio maana nikasema pengine kuna mambo ambayo tunayoambiwa huku duniani sisi hatuyajui, lakini ukweli uko pale ndio unajulikana. Kwa sababu hujawahi kuona makundi ya kigaidi kama Boko Haram, kama Al-Shababu wakiwa wanashangiliwa, au Islamic State wanashangiliwa na raia na watu wanasema wewe ndio rais. Hatujawahi kuona hiyo. Sasa hii hapa Rwanda, hapa mimi Kongo hapa imekuwaje ndugu zanguni? Kwa hiyo naomba utatuachia ujumbe hapo kwenye comment ili na sisi tuweze kujua, tuweze kuelewa ni nini kinachoendelea hapo Goma. Asanteni sana.